Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa amenifungua kwenye vifungo vigumu vya mizimu, kwa maana ya kwamba nilifungwa kwa namna ambayo nisingeweza kutoka kwa namna yoyote ile. Nakumbuka nilikuja kwenye madhabahu hii mwaka 2019 nikiwa hoi sana, nimechoka, umaskini, yani madeni kila mahali, lakini Mungu alinipa neema, nilitulia kwenye hii madhabahu. Kila wakati ambapo baba anatangaza kile Mungu anampa na kisikiliza na kitendea kazi, na mwisho wa siku Mungu amenifungua. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Mr.
Amen.
Dale gives glory to God that he's free from idols and gods. He remember coming here in the year of 2019 in bondage of poverty and all kind of trouble. But ever since they have been listening to the word of God and obey whatever the man of God instructs, they have seen the Lord and have been freed from the bondage.
Nakumbuka nilikuja hapa nikiwa nimepoteza kabisa thamani, yani nilipoteza kabisa thamani, kwa kama vile sina heshima, iliondoka, vibali viliondoka, lakini namshukuru Mungu, mwaka huu Mungu amenisaidia, amerudisha heshima yangu, amerudisha thamani yangu, amerudisha kibali.
Amen.
Namshukuru sana Mungu.
Amen. He give glory to God because coming here, he lost both honor and the favor. And now he give glory to God because this year God have bring back the favor and bring back his honor.
Amen.
Na katika yote hayo nimejifunza kwamba unapokuja hapa, hata kama una msiba mzito kiasi gani, wewe ukija hapa usiwe na haraka, tulia, sikiliza kile ambacho Mungu anasema kupitia mtumishi wake. Mwisho wa siku utatoka tu na kuheshimiwa.
Amen.
Amen. He have learned that it doesn't matter what your background is. Once you come here and hear indeed what the Lord said, you see your way.
Amina, namshukuru Mungu.
Amen.
Barikiwe sana, asante sana.
God bless you.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.